Pendwa katika Bwana na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Natamani niombe na wewe usiku wa leo ili Mungu aweze kushughulika nawe. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema kwamba usiogope kwa ajili ya hao, maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakuwa pamoja nawe. Huenda kuna changamoto unapitia, huenda kuna wakati mgumu ambao uko katika maisha yako au uko mbele yako, unatamani msaada wa kiroho ili uweze kuvuka kwenye eneo hilo. Nataka niombe na wewe usiku wa leo na nikukumbusha kwamba usilale bila kuomba. Maombi ni dawa. Maombi ni nguvu zetu. Maombi yanamkaribisha Mungu katika maisha yetu. Lakini Yeremia sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema kwamba usiogope hata kama maadui wanakuja wengi kiasi gani, Mungu atakuwa pamoja nawe. Huenda unapigwa vita, huenda kuna changamoto unapitia, Mungu atakuwa pamoja nawe ili akusaidie. Mungu atakuwa pamoja nawe ili akulinde na akuvushe kwenye changamoto hiyo. Basi karibu katika usiku wa maombi na omba pamoja nami, Mungu ataenda kukuhudumia. Asante Mungu kwa kibali na neema kwa ajili ya mtu huyu ambaye ananifuata kupitia mtandao huu, ananifuata kupitia video hii. Natamka neno la baraka kwake usiku wa leo. Naenda kila kinyume na nguvu za giza, naenda kila kinyume na mashambulizi ya kipepo. Yuko mwingine anaota ndoto mbaya, anapata vitisho vya usiku, nasambaratisha kila kazi za giza. Ewe adui shetani unayejiinua wakati wa usiku, ninakuamuru achia usiku wa leo, achia anga la leo, kila madhabahu ya giza, roho ya hofu, roho ya vitisho, ondoka katika jina la Yesu Kristo. Natamka baraka ya Mungu iwe pamoja nawe, natamka neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Kila roho ya adui shetani ambayo imesimama mbele yako ikuachie kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea neema. Nafungua anga la usiku wa leo, nafungua wepesi wa usiku wa leo. Roho za giza zinazojiinua usiku, wadudu na wanyama wa usiku na ndege wabaya, na wakemea kwa jina la Yesu Kristo. Kila mawazo mabaya, roho ya kukata tamaa, toka kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo na mashambulizi na yakemea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema, pokea usiku wa baraka, pokea usiku mzuri, pokea kibali cha usiku. Mungu akutunze, aitunze familia yako, atunze nyumba yako, atunze watu wa nyumbani kwako. Mungu awape neema, Mungu awape kibali kwa jina la Yesu Kristo. Weka ulinzi sasa katika nyumba yako, katika watu wa karibu yako. Baba, tunaachilia ulinzi katika kila unalolifanya. Yuko mwingine anafanya biashara, mwingine anafanya kazi, mwingine anafanya biashara ile na ile. Baba, naomba kibali, naomba neema, ulinzi. Tunaachilia ulinzi kwa jina la Yesu. Kila mahali ambapo Bwana anahitaji mkono wako mtu huyu, nenda kakutane naye. Usiku wa leo tunaachilia damu ya Yesu katika kila eneo, kwenye mipaka ya nyumba, kwenye maeneo yote, damu ya Yesu Kristo naiachilia kwako. Pokea ulinzi wa damu ya Yesu, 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 pokea ulinzi wa damu ya Yesu. Roho za giza, roho za uharibifu za usiku, toka kwa jina la Yesu. Ewe shetani, hauna mamlaka juu ya maisha mtu huyu. Natamka ulinzi, natamka damu ya Yesu. Pokea ulinzi, pokea neema, pokea kibali. Hao maadui wanaojiinua mbele zako wapigwe kwa jina la Yesu. Huyu adui anayeinuka mbele yako apigwe kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha Mungu, pokea ulinzi wa Mungu, pokea neema ya Mungu. Natabiri ushindi kwako, natabiri usiku mzuri kwako, natabiri kibali cha usiku kwako. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe, mkono wa Bwana ukutunze, mkono wa Bwana ukulinde. Pokea kibali, pokea neema, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Usiku wako umebarikiwa, usiku wako umechaguliwa. Mungu akutunze, ukamke na nguvu mpya, ukamke na neema mpya. Roho za magonjwa na mashambulizi vinavyokufuatilia vikuachie. Toka magonjwa, toka mapepo, toka mawazo mabaya kwa jina la Yesu. Ewe roho ya shetani, ninakung'oa toka kwa mtu huyu, mwachie kuanzia sasa, mwachie kuanzia usiku wa leo. Natamka kibali, natamka neema ya Bwana. Malaika wa zamu wa kupanda na kushuka wakulinde, walinde familia yako, walinde nyumba yako, walinde kila unalolifanya, libarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Natamka ulinzi wa kimungu uwe pamoja nawe. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini umebarikiwa na pengine ulikuwa umenikumbuka kwa muda mrefu. Nimekuwa siko pamoja na wewe kwa sababu nimekuwa kwenye huduma pale nchini Kongo. Sasa nimerudi na vipindi vyetu vinaendelea. Mungu akubariki, akutendee mema. Unaweza kaendelea kufuata vipindi vingine ninavyotoa kila siku kwa kuingia YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa. Subscribe ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu akubariki, uwe na wakati